Sababu mama ni bora zaidi kati ya wazazi, kisha pia mababa wengine balaa. Sijui ni nani, hujanieleza jina lako. Shukran sana. IQRAFM, hello. IQRAFM, hello.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana ndugu yetu Rajab.
Kutoka Githurai. Nataka kusagia hapo niseme hivi.
Ndio.
Wazazi kwanza, baba anafaa kuwa kwanza, wa baba wako na tamaa sana. Alafu sasa wanataka kutumia pesa za watoto wao, alafu sasa wanafuja. Unawezaje kufuja pesa za mtoto wako?
Ndio.
Huwezi kuangalia mtoto wako hivi uone ako na maisha sasa, ile changamoto ziko mbele yake kwa maisha. Sasa kama nakutumia hizo pesa umwekee kwa akaunti yake. Sasa alafu sasa mwenye anafaa kutumia pesa kwa 90% ni mama juu, lakini sio baba, kwa sababu baba apewe tu kakitu kadogo pia kwenda tu kukunywa kunywa kasupu na hapo nje, lakini juu majukumu yote ya nyumbani ni ya mama. Sasa baba kama yeye anakasirika, unakasirikia mtoto wako ati hakutumii pesa. Sasa hiyo ni baba aina gani? Wote nafaa kumsaidia mtoto wako kwa mawazo na kwa kimaisha, ama ni wewe ndio unakasirika mtoto wako akutumii. Unajua hiyo kwanza ni laana, hiyo kwanza hiyo kwanza ni laana direct.
Ndio.
Na hiyo laana itarudi kwako tu, kwa sababu sasa wewe mwenyewe sasa, alafu kuna watu wengine hapa hana adabu. Unaona hata binti yake akiwa tu anaanza kuona, anaanza kutoa matiti kidogo, yani sopore kwa yani maziwa kidogo tu, anaona magamia tu na mapesa tu. Kwa hivyo wasa wa baba wasie wa nini watoto wazazi kwa ni ngumu sana mzazi kuzungumza mambo kama hiyo, ati nitarani nitafanya nini.
Okay.
Wawe wanawafikiria. Unafaa sasa unamfikiria, ukimtolea mtoto wako pesa kwa Western Bank, Western Union,
Naam.
Unamdepositia ili wakati ule unajua anafanya kazi kwa mazingira magumu sana huko.
Ndio.
Na hiyo opportunity comes once. Sasa hujui kesho kama atarudi ama alafu akirudi hapa hana kitu.
Ndio.
Anaanza ile maisha yake ya kawaida tu ya kuwasoaso hapo. Kwa hivyo wababa wakuwe wanaheshimu watoto na ile kale kadogo napewa tushukuru tu na unachukua na umbarikie mtu, sio unasema situmii. Sasa unataka utumie ufanye nini?
All right.
Ufanye nini kwa nyumba? Na mama ndiye mwenye ununua chakula. Yako ni hatua. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Okay. Asante sana, imeeleweka hapo. Shukran sana Rajab kutoka Kariobangi, eh? Githurai, pole. Ali wa Umoja unasema napongeza kipindi, amefanya vizuri kuwapa wote wajue kuna leo na kesho, kazi huisha. Nampongeza sana. Shukran sana. Asante sana Ali kutoka Umoja, tuko pamoja. Saa 4 na dakika 43, msikilizaji, maoni yako ni ipi? Huyu binti anatakiwa kufanya nini? Je, arudi katika mpango wake wa awali ila alikuwa anamtumia baba eh? Na amwambie kabisa kabisa, wewe huku unatumia mama, kwa hivyo kuanzia leo mpatie, ama aendelee tu kuwatumia wote, huyu kando, yule mwingine kando, wote wapokee pesa kutoka kwake. 07274454 0738648881.